Bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado wana msimamo ule ule wa kuhakikisha wanafanya maandamano ya amani kabisa, licha ya kwamba yamepigwa marufuku na jeshi la polisi, lakini pia vyama vingine almost vyama 13 vimeweza kupinga marufuku maandamano hayo ambayo yameongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akisema kwamba wanahitaji kuweza kuwapata wale wote ambao wameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa basi, hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na kusema kwamba kunahitajika kuweza kuona hao wote ambao wanaandamana pia sio kwamba wanaandamana ili mradi tu wanatamani kuweza kuandamana, hapana, ila wanaandamana kwa sababu wana hasira na wanatamani kuweza kuandamana. Sasa hiyo alikuwa anazungumza kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anatoa kifungu siku ya kwanza ya mkutano wa TCD na wadau wakifanya tathmini ya hali ya kidemokrasia nchini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya kidemokrasia duniani ambayo yanafanyika kwa siku mbili, Septemba 19 na Septemba 20 mwaka 2024. Sasa mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD Freeman Mbowe, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amesema amekuwa na majadiliano ya mara kwa mara na serikali, lakini makubaliano ya mabadiliano hayo yamekuwa hayatekelezwi. Pamoja na wadau mbalimbali katika mkutano huo kuwaomba Chadema kukaa na serikali kujadili kwa pamoja ili kufikia maridhiano pasipo kuandamana, lakini Mbowe amesema watazungumza na pia wataandamana. Wanaokusudia kuandamana wana hasira na wataandamana, lakini haina maana kwamba tutazungumza tu namna ambayo watajiandaa wao kutuua na sisi huenda tunajiandaa kufa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisema Mbowe kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali namna ambavyo wamelipokea hili tukio ambalo limekuwa likionyesha ni kwa namna gani kila mmoja anatamani kuweza kuandamana ili kuweza kupata kile ambacho anakitamani kuweza kukipata, licha ya kwamba hapa katikati jeshi la polisi lilikuwa limepiga marufuku maandamano. Kwa hiyo wao kama chama cha upinzani wanaojiita ni chama cha upinzani kikuu Chadema wameendelea pia kuonyesha ni kwa namna gani basi wataandamana ili kupata ile fursa ambayo wanahitaji kuweza kuipata, licha ya kwamba kila mmoja anatamani kuweza kuona haya yote pia yanafikia tamati. Je, nini ambacho kitajiri, lakini pia nini ambacho kitatokea pale ambapo Chadema watafanya maandamano ya hayo ambayo yanahitajika kuweza kufanyika Septemba 23 mwaka 2024. Hebu nikusomee komenti za wadau mbalimbali hapa kuhusiana hicho ambacho amekizungumza Freeman Mbowe kwa kuhusu maandamano. Mtu wa kwanza anasema kwamba liwalo na liwe, kila anachokitokea watu wanajua ni wameamua. Mwingine anasema inashangaza sana huko mitaani namna ambavyo wanaona. Mwingine anasema pamoja sana kiongozi mwamba kama mwamba, pamoja sana kiongozi tuko pamoja. Mwingine anasema CCM wanastahili kupewa busara. Mwingine anasema pale kwenye walivyomalizia kuwa busara sinaweza kuiangalia kati. Mwingine anasema ndio maana wanafanya hicho kitu. Mtu mwingine anasema mbona wanaogopa maandamano ya amani. Mwingine anasema kuanzia kesho mji mzima wa Dar utakuwa unarindima vishindo vya maaskari kwa Mtwara ili kutimiza ile alichokizungumza. Mwingine anasema ngoja tuone maana kuna vitu anatafuta. Mwingine anasema kuandamana lazima. Mwingine anasema vijana tu yakatae maandamano yasiyo na faida, badala yake tuwekeze nguvu zetu katika kujenga taifa letu kwa njia ya amani, mazungumzo na kujituma katika kazi. Maendeleo hayaji kwa vurugu bali kwa ushirikiano na juhudi za pamoja. Mwingine anasema mganga kamwambia waandamane wapate kafara eti ndio watashinda uchaguzi. Mwingine anasema shida kafara ya damu anayotaka kutoa ndio inamshinikiza afanye hivyo kwa anachokitaka. Mtu mwingine anasema kataa maandamano ya Mbowe, kataa maandamano ya Mbowe. Mimi sio mtabiri ila angalia isije kawa mfano utarudi huna mguu. Mwingine anasema hizo ni kafara za Mbowe, anayeandamana atakaye uza mbuzi kuwa kafara. Mtu mwingine anasema kwamba Mbowe anatoa ndoto, huyu anapata anachokitaka. Mwingine anasema kwamba anachokisema vita ya kiajabu hiyo, gani watoto wetu hawapo huku chini itachafukwa. Mwingine anasema ndio mkimbilie ughaibuni na kutekana kuingiza silaha. Mwingine anasema Mwamba akasema kuhusiana na namna ambavyo anaona hatari itakavyokuwa, ndivyo ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi watapigwa vibaya mno. Mwingine anasema kwamba hicho ambacho anataka kukifanya Mbowe ni hatari mno, inapaswa kuweza kuona tunayakemea haya matukio yote ambayo yamezidi kuendelea huko. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hicho ambacho anakizungumza Mbowe basi ni hatari tupu, maana kuna utata kuhusiana na namna ambavyo hiyo hatari itakuja kujitokeza hapo baadaye. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa nini Mbowe amezungumzia kuhusiana na maandamano? Kwa nini asingetafuta kitu kingine cha kuweza kuona haya yanafikia tamati? Lakini mtu mwingine anasema kwamba jeshi la polisi jiandaeni kuwadhibiti hawa Chadema siku ya tarehe 23 Jumatatu ijayo kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti ipasavyo ili wasiweze kuandamana. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hicho ambacho anakitafuta Chadema basi watakipata kwa sababu wameambiwa lakini hawasikii. Lakini mtu mwingine anasema kwamba tunalipongeza jeshi la polisi kwa hatua ambazo zimezidi kuzichukua kuhusiana na haya matukio ambayo ya Chadema kujiamlia kufanya maandamano the way ambavyo wamekuwa wakitaka. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hicho ambacho wamekitaka Chadema basi watakipata kile ambacho wanastahili kuweza kukipata. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani basi anayapinga hayo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akisema kwamba hatamani kuweza kuona haya maandamano yakitokea, bali anatamani kuweza kuona kila mmoja anawiwa kuweza kuhakikisha anazungumza kile ambacho kinapaswa kuweza kuzungumzika na sio kuweka utaratibu wa kusema kuna maandamano ambayo yatafanyika kuwekeza watu hatari zaidi ya kuweza kuona ni kwa namna gani basi hivi vitu pia vimekuwa vikifikia hivyo. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani hajapendezwa na hiki ambacho kimeendelea, huku akiendelea kuliomba jeshi la polisi kuimarisha ulinzi pale katika jiji la Dar es Salaam kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Chadema wakihitaji kuweza kuona yanafanyika yale matukio ambayo yanapaswa kuweza kufanyika, licha ya kwamba wanahitaji kuweza kufanya maandamano ambayo ni maandamano ya amani kweli kweli na kushinikiza serikali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo tuone ni nini ambacho wao kama serikali wataweza kukifanya Septemba 23, 2024 wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitapokuwa kimefanya hayo maandamano ya amani kabisa ambayo wao wanashinikiza kuweza kupatikana kwa wale wote ambao wameweza kupotea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.